Wewe hivi unapata wapi ujasiri? Mtu ametupita na ametuacha salama, alafu unamuita. Unataka nini?
Hebu niacheni bana. Samani Mbuli, na mazungumzo na wewe. Mambo.
Poa.
Samani Mbuli, kuna kitu nataka nizungumze na wewe.
Sipo sawa kwa sasa. Nitafute kwa muda mwingine.
Hivi Nuru, ujasiri unautoa wapi?
Ujasiri wa nini?
Kumsemesha Mbuli nje na kwenda kuongea naye shoga yangu ogopi?
Ila shoga jasiri.
Jamani, naombeni mniache. Kama kuna mengine tuongee.
Ah, wakaka, mashababi, wababe wa kijiji. Shikamo, eti shikamo. Mambo vipi? Basi buruda. Naona wote mmenikazia, ngoja mimi niende.
Wewe Kolo, njoo hapa.
Oya wewe, changamka unapokuwa unaitwa na masela. Wewe vipi kwanza unatuchukuliaje? Hebu wahi hapa. Kwanza tulia. Kabisa hapo. Wewe vipi? Wewe unapitaje pitaje kizembe kizembe? Dogo lako. Hebu nena.
Huyu ndo anajifanya BBC ya hiki kijiji. Msambaza umbea umbea. Huyu katoka hapa kaenda kumwambia mwenyekiti eti kwamba sisi tunavuta bange.
Kwa wewe ndio ulienda kumwambia mwenyekiti kwamba sisi tunavuta bange, si ndio?
Kaka, mimi sijawachoma. Mimi nilimwambia tu mwenyekiti sawa, kuna watu wanavuta bangi, lakini sikujua kama ninyi.
Ulimwambia mwenyekiti kuna watu wanavuta bange. Kwa hiyo unamaanisha sasa utufahamu, si ndio?
Bana, naomba nisamehe,
Sasa sikia. Kwa makosa hayo uliyoyafanya, nataka nikupe kazi.
nipe.
Oya, usipotekeleza mwanangu utakuharibu haribu na roho mbaya mimi mwanangu utakutoboa toboa, takufanya kitu kibaya, takuchalanga chalanga dogo lake.
Sawa, nipe kazi nitafanya.
Nataka umfuatilie Mbuli mwanzo mwisho.
Uniletee taarifa zake ili nijue nampataje. Sijui umenielewa? Umeelewa?
Ah we, mbuli huyo chinja chinja huyo.
Unasemaje wewe? Oya, weka sirudiagi.
Nafanya.
Sirudiagi neno na roho mbaya. Nitakuharibu haribu, nitakutoboa toboa, nitakuvuruga vuruga, nitakucharanga charanga. Oya wako, au nianza sasa hivi? Nianza sasa hivi. Ah, potea.
Nenda kaka.
Potea.
Nipote.
Potea.
Natamani siku zote tuishi hivi mke wangu.
Mimi pia mume wangu, na natamani furaha tulionayo mpaka mtoto wetu akizaliwa aikute.
Furaha yangu itazidi zaidi kama atazaliwa mtoto wa kiume, ili aje awe mrithi wa jina la baba yangu Mzee Mangushi.
Mbuli, Mbuli, usiogope Mbuli,
We nani na umetoka wapi?
haina haja ya kujua yote hayo. Nenda kalale ndani. Ulipolala si sehemu salama, watu wanapita wanakutazama.
We dem vipi? Mbona tunakoseshana starehe? Kwani nimekwambia nikilala hapa nitakosa usingizi? Au hawa wanaoniona wataniomba ushuru kwa kulala mimi nje? Hapa ni nyumbani kwangu. Sepa basi. Watu wengine jeuri kweli.
Gati! Gati! Sasa mbona unakuja bila kuitika?
Mamdogo, nimeitika.
Umeshaanza jeuri kama za kakako. We fanya. Ingia majikoni niletee sufuria.
Mamdogo, afu kaka Mbuli ameondoka. Amesema ukija nikwambie kwamba ameondoka ameenda kwake.
Yaani wewe hata usingeniambia, maana nilikuwa sina haja hata ya kumuulizia. Yeye aondoke tu, kwanza nilikuwa nimemchoka.
Lakini mamdogo, wewe na kaka Mbuli mna shida gani?
Wewe ni mtoto mdogo sana, hakuna unachokijua.
Hamna anachokielewa. Na wakati inaonekana kabisa kaka Mbuli humpendi, sio vizuri mamdogo hivyo.
Funga huo mdomo wako na nisije nikasikia tena hayo maneno yako. Wewe ni wa kunifundisha mimi? Gati, kuwa na adabu. Chukua hii, nenda kaeke jikoni, weka maji kidogo. Naondoka, nikirudi nikute imeungua utaniona.
Habari.
Salama kwema.
Kwema.
Wewe tulia. Wewe mwambie dada yako mdomo wake utamponza. Juzi alikuwepo anamtukana mzee Chande. Nani asielewa hapa kijijini kuwa mzee Chande ni mchawi? Anachokitafuta atakipata.
Sana kweli.
Mimi nimemaliza.
Kama mzee wa kijiji.
Marahaba.
Mzee wangu samahani. Hivi naweza nikakwambia kitu kidogo?
Nakusikiliza.
Mzee Chande. Mzee, hivi wewe unamjua kijana anayemfanya binti yako wewe asikusikilize kabisa wala asikuelewe? Wewe unamfahamu? Ni nani? Ni
Hivyo wewe kijana, hauna shughuli zingine za kufanya sio? Hebu ondoka haraka hapo.
Sasa mzee, Sofia mimi ni kama dada yangu. Kwa hiyo ikitokea nikaona kitu hakiko sawa lazima nikwambie.
Kijana, hizo taarifa ninazo. Au una taarifa zingine? Au unataka mimi nikupe taarifa zangu uende ukazisambaze huko mtaani? Ondoka haraka kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo mzee, unataka kunipa taarifa zako niende nikawaambia watu kwa wewe ni mchawi?